Shoga yangu kweli.
Ah, wote ndio mimi wewe.
Ninakujua Mungu. Wewe tunaamsha, tunaliamsha kweli. Usisikie tunaliamsha ndio tunaliamsha. Shoga yangu mambo mazuri. Nimekielewa.
Unaonaje?
Nimekielewa shoga yangu. Na nasikia mteja mwanzo atakuwa mtoto wangu. Shoga yangu. Kwa hiyo sasa mzigo ushafika na ile lazima tuonyeshe kama tunafanya kazi.
Sio kufika tu dada. Yaani huko ninapokuambia washauagizia. Yaani umekuja hapa shoga kukolesha sampo na sio sampo tu na maokoto.
Sasa kumbe unaanza kuhusu pesa shoga yangu.
Sasa nini tena?
Mbona au nijui shoga yangu? Unijui shoga yangu kuhusu maokoto?
Nikifika ndio mtafute Mungu. Hapo ndo nakupendaga wewe.
Mbona?
Uko shida hii. Yangu imeisha hiyo.
Ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo agiza mzigo. Mungu akipenda ukifika tu, wewe njoo nitafute hapa.
Usijali.
Kama kawaida yangu ukinikosa kwenye simu nipo nyumbani, sina ninapoenda. Unakuja unachukua pesa, tunachukua mzigo tunauanzisha. Yaani kazi ianze mapema shoga yangu.
Sasa basi, mimi hapa sina makaji. Ila jioni ama kesho nimetia mguu shoga yangu. Ule mzigo ndio tuende tukalipia tufanye biashara.
Usijali. Unajua mkuta sina ninapoenda.
Wahenga walisema maneno yao ya hekima na kamanasa, kusudi haiambiwi pole, hiari hushinda utumwa, la kuwa halitiliwi maji. Yake mahaba na mapenzi yote umezarau, ukaona si chochote, umevamia.
Baby, jambo.
Mimi sijambo.
Uko poa?
Niko poa sana.
Na umelala?
Nimelala kwa sababu umeniweka sana wewe.
Sasa baby, nikuombe radhi kwa sababu ule mzigo sijaupata.
Kwa hiyo unataka kuniambia pesa hujapata?
Ndio nimezikosa. Sijafanikisha.
Mimi nilijua tu. Yaani mwanamke kweli hawezi kukupatia pesa hivi. Na mimi nilijiuliza tokea hapo mwanzo, kuna njia gani ambayo utaifanya upate pesa kwa haraka? Okay, sawa. Hakuna shida.
Nakutania. Haya, sasa mzigo huu hapa. Okay.
My love. Hakika wewe ndio ndoto ya maisha yangu. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye umeweza kuubeba moyo wangu ukauweka kifuani kwako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kama nilivyokuambia, Ijumaa harusi. Jumatano nakuja kwenu, Ijumaa nakuoa.
Kweli Mai?
Yes. So nilikwambia tatizo ni pesa. Sasa sikia. Kwa vile umenifurahisha. Fumba macho. Wewe ushanifurahisha, acha nami nikufurahishe. Fungua.
Wow. Nimefurahi.
Hiyo inaashiria kuwa ndoa yetu ipo karibu.
Kweli Mai.
Yaani leo nina furaha kubwa sana sana sana. Natamani kama hivi sasa hivi nitoke niende kwenu kabisa.
Haya sawa Mai, na mimi pia nimefurahi umenivisha pete. Nimefurahi sana. Ila Mai uje kwenu.
Nimefurahi. Mimi nakuja
Umesema unakuja lini vile?
Jumatano.
Usije ukasahau.
Sasa ahadi.
Ahadi nyingine.
Tupinde.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo naondoka. Basi poa, wewe wahi.
sikai sana.
Wewe wahi.
Haya poa, baadaye.
Hata sikutoi. Okay, sikutoi, acha niseme mokoto.
Okay.
Kula chuma hichi kwanza.
We. Baba. Haya vipi? Mbona leo mafaru na jua kali?
Hasa ukisikia riski za mja ipo kwenye mikono ya mja. Ndio hiyo.
Umemaanisha vipi kwanza?
Kibichwa msumari kajichanganya.
Sijakuelewa. Bichwa Sumari?
Shemegi yako kibichwa msumari kajichanganya.
Ah, kile chakati pale.
Ehe. Kaniletea milioni 3 eti anaambia mimi nikamuoe.
Kamuoe.
Sasa mimi kwa hafla hiyo nikasema huyu kashanipa pesa milioni 3. Nende nikamuoe yeye. Huo itakuwa sio shubada huo. Ya naanza anzaje yani kulifanya hilo swala.
Baba.
Kama ni wewe sasa hilo swala ungelifanyaje?
Ataka kutia kingi mtoto. Ataka kutia kwenye mtego mtoto huyo.
Tatizo minziro kitu kimoja. Milioni 3 kazitoa wapi? Wewe na maana mimi nikimuoa atakuja ninyemelea, badala ya kushapata pesa vyangu atakuja vichukua hivyo hivyo ili kujilipia pesa zake. Sasa hicho ndio nilichokiogopea. Lakini kuna mtoto huyo juzi nilipishana naye. Sasa yule mtoto nimemuelewa vizuri, kwa nataka huyo nende nikamchukue.
Kiko vizuri lakini usije kuja tuletea maziru humu ndani.
Ah, mimi mimi sichagui kazi mbovu. Kwa hiyo ukikutana nao wape salamu, mwambie kama jamaa Ijumaa nakwenda kuoa,
Sasa hamna shida, mimi nitaniwahi dukani hapo kwanza nikatoe hicho kisoda soda hapo, naona jua lishakuwa kali.
au sio?
Tafuta hata kijuisi. Ah, hamna tatizo baba.
Au wewe Minziro, dunia hii sasa hivi hamna kuoneana huruma. Wewe unatafuta pesa muda mrefu kwa jasho uzipate. Ndio rahisi rahisi tu anakuja nakuja na pesa unioe. We eh?
Mimi nipata soda. Na mimi nipata soda.
We kapate soda. Riski usizichezee baba.
Hamna shida baba. Na mimi nitapata. Nikipata zigo kama ile. Ah.
Nitaka niazimike kusudi yenu mcheke, lakini Mola Manani amenistiri mja wake. Mbona kuja mnyonge hivi?
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Ananiambia. Inaonyesha kitu kikubwa sana kwa kuanzia hapa juu.
Kuna mkaka juzi aliniona akaniambia ananipenda.
Mtoto. Haya, kupendana pendana nako vipi sasa?
Na sio kunipenda tu, amesema anataka aje nyumbani aje nitolee pesa.
Kwa kuniambia atakuoa. Kwa mama mtu nimekuza mwanangu nimekuza. Naona unavyomuona amehakika atakuoa.
Ndio amenithibitishia na amesema sio siku nyingi sana atakuja.
Okay, mimi sina pingamizi kwa hilo. Lakini mama, sio tena kwa kuambia nataka kuolewa, mwanangu tena ujiachie. Wanaume hao. Wanaume unajua vizuri. Mwanamume akitaka chake, atakuja kukwambia nataka nikuoe. Nataka hivi, atakuja nyumbani. Lakini sasa ukienda kujiachia wewe anakuwa chako. Mama jitulize. Siku zote hapa nasema ni gari 50 nzima kuliko 100. Mwanangu, wanaume wana mtihani. Sasa jishauri. Kila mchuma janga huwa na kwake, lakini mwanangu ulikuja na kutupa hapo, ukianganyaga utafuta kuna kuyafuta huko. Sio kama nakuchamba na kufundisha tu, kwa maana kuna siku hizi hataki kuambiwa. Mkiambiwa kizazi kiko wapi, kajinyonga, kisa mamake kamsema. Ukifa nitalia mwanangu, sababu nilikuwa nakupenda mwanangu. Nimekuzaa miaka 10 miezi 9. Nitalia, lakini baadaye nitaomba uji mimi kwa sababu ndio mwenyewe umeataka. Sawa mama? Ah, ashasema anataka kuja kukuoa. Tulia.
Aje akuoe kwako.
Kwa hiyo mama umekubali?
Sasa mimi na shida kama mimi nimezaa mtoto wa kike. Mtoto yule leo utamzaa siku zote utakani nyumbani kupikia makazi kukulia mboga. Afika siku kana kwa kuna mchumba kutokea kuna ndako kuoa. Sawa naje.
Umefurahi?
Ndiye. Mimi mwanangu sina hata shida. Tena babako ndio kumwambia mwenye. Mtu anakumwambia kwa kutia mchumba mama atakuoa. Hamna shida.
Kweli utamwambia baba?
Nitamwambia mwanangu sina kwa nini?
Nitafurahi sana.
Mimi sina hata shida mama yako najua. Mzungu mweusi. Kasoro nafsi tu haionekani.
Basi mimi naenda kupika.
Haya mama kapike. Ni harusi.
Ah, mama acha zako bwana.
Sasa zangu mimi na leo jambo tena ni jambo kila nikiwa vizuri kwa maana. Wasubiri kabisa. Yuko mwanangu. Ndio vizuri kwa kila siku natoka kwa mama kaozesha, mama kaozesha na mimi nitakuja kuozesha. Kwanza mama Fatuma cha kwanza nikipambika kwa mama Fatuma. Mama mwisho wa kitatu nimempa zina niuma. Tena kwa chelewa nini?
Yaani shoga yangu kwa furaha niliyokuwa nayo, nimekununulia juisi unywe mpaka ikushuke, alafu nikuhadisie huo ubuyu.
Yaani shoga yangu hata hii juisi hainyweki. Yaani hata kupita haipiti. Yaani shoga yangu nipe uombe nipate kujua.
Kararang.
Sasa mbona umenionyesha hivi? Sielewi shoga yangu.
Mwenzako nishavishwa pete na kesho kutwa anakuja kutolewa mahari na olewa.
Umevishwa pete na uyokea?
Eh, wekea. Sasa uamini au hutaki? Habari ndio hiyo. Tena harusi yenyewe sasa nataka ije iwe pambe. Na pambe wangu ni wewe. Yaani vijora vyote nakuja kukupa wewe. Unapiratisha mtaa mzima.
Ndio shoga yangu kwa hilo usijali wala usiwaze. Shoga yangu tena na mambo hayo mimi ninavyoyapenda. Hey.
Yaani hapa yaani nitavisambaza mtaa mzima, kila mtu atapata habari shoga yangu.
Naona leo na furaha. Lengo lenu lishatimia. Rafiki yako anataka kumuoa shoga yangu.
Rafiki yangu mimi hawezi kumuoa shoga yako. Rafiki yangu mimi anaenda kwa demu mwingine mbali. Mimi nitabaki kuchezewa tu, hamwezi kuolewa. Na kwa taarifa yako, harusi kesho.
Baby. Unkuja kuivi kunishitua shitua.
Unajua baby, majukumu, wazazi, ndio maana nikachelewa.
Ni kweli mpenzi wangu, kusema kweli hujakosea. Kwa sababu wajua wazee ndio kila kitu. Na hususan hichi kipindi cha mvua, wakuta maji mara mpenye huku, yantokezea huku, yampitia kule. Ndio maisha yalivyo.
Okay, baby, kuna kitu nataka nikuambie, ila najua kitakushitua.
Kawaida tu. Unaona kwa nini serious?
Nimekuja kukuarifu na nimeona sina jinsi kukwambia hilo kwa sababu wazazi wangu ndio wameamua nifanye hivyo. Kwa hiyo nimeamua nikubali tu.
Zungumza.
Wiki ijayo baby, nataka kuolewa. Usijali, tuko pamoja. Popote nitakapoenda nitakutumia location.
Sitaweza kunipatia ni location. Je, huu moyo wangu atakataa vipi? Mimi nimeweza kuishaoza. Nimekaribia nusu kutupa jani tu.
Usijali.
Unataka niache peke yangu kweli?
Hamna, tuko pamoja.
Ah. Ha. Basi hakuna shida. Maana ni mizazi shafikiria hivyo sijui mzee. Mimi kuache tu waridhishi wazee. Lakini usiwe mbali na mie, maana hapa ndipo moyo wangu ulishamonyoka.
Basi furahi.
Ishafurahi. Usharidhika? Nafurahi lakini roho yangu haijaridhika kusema ukweli mambo tu.
Wewe, acha zako hizo, basi tuende. Poa.
Kumbe katika kwa rasta zangu. Ah. Mbona liko wewe uko wapi? Basi mimi nitakuwa kwa nyuma kile penyangia.
Huyu mtoto nimeenda kuozesha kesho kutwa jamani, naombea asafishe tu hapa kati hivi hivi. Hatari. Karibu. Jasho yangu salamu haikatazwi. Oh, unakuja umeanza ndio njiani unakuja, salamu ndugu, salamu kwanza. Sawa, sijali ndugu yangu, njoo nipo naenda kuchukulia mzigo wako. Uko hapa panda, mimi nipo nyumbani. Haya poa. Tafikiri madaiwa kumbe mambo ya kazi. Sio nikachukulia kabisa. Nani? Wewe!
Na mama.
Acha. Unaona
Pesa zipi?
pesa kabatini nimeziweka mwenyewe kwa mkono wangu kabatini. Nani kazichukua? Na mimi nakaa mimi na babako hayupo. Mtumwa mimi nani ndiye akachukua pesa nani kabatini?
Hapana mama, mimi sijaona pesa.
Nani kazichukua jamani?
Mama, mimi sijaona pesa. Kwani umeweka wapi?
Nimeziweka kabatini mimi kabatini. Hizo pesa zote mimi nazitoa wapi mimi? Baba pesa zake zipo mimi, za watu za biashara zipo mimi. Mama, nishadhalilika mimi mtoto wako.
Basi nikakusaidia kutafuta.
Ukazidi kutafuta chumba changu muonyeshe kama sehemu sijaziona. Alafu. Mungu wangu. Sasa kitu gani Mungu?
Odi. Majani.
Karibu.
Ndio ushafika ndugu wangu. Ule mzigo nitolee sasa hapa mimi niwahi. Mambo yetu. Vipi tena kuna msiba au?
Kama kuna msiba ndugu yangu, tungejua tumefua tutazika msiba kesho.
Machami, Machami. Nimekupigia simu sasa hivi una namba moja ile kuchukua.
Watoto wote Mungu wangu za kiungo. Zote ndani zimechukua watoto wote ndani yangu hata mimi.
Mbona sielewi?
Kuna pesa za biashara, kuna pesa za habari za kupata ndani mimi hata sielewi, nimechanganyikiwa.
Machami nafanyaje? Mzigo umeshafika.
Sasa sifanye kusudi.
Kwa lakini
Sifanye kusudi mimi. Mimi hata sielewi nafanyaje, bwana ningeenda za biashara tu pesa za watu za kiwanja.
Machami.
Wahenga walisema maneno yao ya hekima na kamanasa, Kusudi haiambiwi pole, hiari hushinda utumwa.